Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo insha Allah tabaraka wa taala tutajifunza al-mutlaq wal-muqayyad. Al-mutlaq wal-muqayyad ni miongoni mwa milango inayosomwa katika somo la usul fiqh, kama tulivyojifunza al-aam wal-khas, pia kuna al-mutlaq na mwenzake ni al-muqayyad. Taarifu al-mutlaq, maelezo ya neno al-mutlaq. Al-mutlaq lughatan ضد al-muqayyad, ni kinyume cha al-muqayyad, manake kutolifunga jambo itakuwa limeachiwa, halikufungwa. Al-mutlaq kinyume chake ni al-muqayyad. Wasilaha, na katika makubaliano ya wanawachuoni wanasema al-mutlaq ma dalla ala al-haqiqati bila qaidin, ni tamko linaloonyesha juu ya hakika bila ya kulifunga, bila ya kaidi. Wakati tunaelezea al-aam, asema ni huwa al-lafdhu au al-lafdhu al-mustaghriqu jamii afradihi bila hasri. Al-lafdhu al-mustaghriqu jamii afradihi bila hasri. Ama al-mutlaq ma dalla ala al-haqiqa, ni tamko linaloonyesha juu ya hakika. Ukisema talibun na ukawa hujafunga mwanafunzi wa design gani, hii ni mutlaq. A'ti taliban hadhihi alhadiya, mpe mwanafunzi hii hadia. Hasa mwanafunzi ni hakika ya mwanafunzi kama mwanafunzi, manake asipewe mwalimu wala asipewe yoyote isipokuwa nani? Atalib, bila ya alif na lam. A'ti taliban inakuwa ni almutlaq. Umeliachia neno hili, hujalifunga, ukileta sifa baada yake inakuwa ni almuqayyad. A'ti taliban mujtahidan, neno mujtahidan umelifunga neno taliban kwa neno kwa sifa ya kujitahidi. Kwa hiyo almutlaq ma dalla ala alhaqiqa bila qaidi, na al-aam al-lafdhu almustaghriqu jamii afradihi bila hasri, kule bila kufunga, lakini inameza matamko yote. Kama ni lafdhu al-aam, chini yake kila kitu kinaingia. Ama upande wa al-mutlaq ni tamko linaloonyesha juu ya hakika, lakini wakati huo lisifungwe tamko lile ukalifunga na sifa fulani. Shekhe yeye katoa taarifu hii. Ama kwenye kitabu chetu kingine kinaitwa Alwajiz fi Usul Fiqh cha Profesa Daktari Wahbah Al-Zuhaili anasema al-mutlaq huwa al-lafdhu al-khas. Al-mutlaq ni tamko maalum, tamko maalum. Kwa hiyo a'tu taliban, neno taliban ni tamko maalum alladhi yadullu ala fardin shai'in, ambalo laonyesha juu ya fardhi, juu ya Fardun tumesema kitu ambacho hakina mfano wake. Kwa hiyo shai'i chenye kuenea. Ati taliban, mpe mwanafunzi. Kwa neno mwanafunzi ni tamko maalum ambalo ni tamko hakika, ni tamko ambalo ni la hakika, na tamko hili inaonyesha kuenea kuwa ni wanafunzi, kila aina ya mwanafunzi anaingia hapa. Nasema huwa lafdhul khas, ni tamko maalum alladhi ambalo yadullu ala fardin shai'in, laonyesha juu ya kitu chenye kuenea, wala yataqayyad bisifati na sifati, au wala yataqayyad, tamko hili halikufungwa kwa sifa miongoni mwa masifa. Tunaposema rajulun ni lafdhul mutlaq, wala sio lafdhul am, kwa kuwa alfadhul umum tumepewa sifa zake na kanuni zake, kwa lazima ni muhalla bi al, kama ni almufradu ni muhalla bi al. Sasa neno rajulun ni lafdhu almutlaq, kwa maana inaonyesha ala alhaqiqa, ni mtu hasa mtu. Kusema kitabu pia ni lafdhu almutlaq, na ukiliangalia kwa mbali inaingia pia katika sura ya nakra nakra. Lakini tukirudi katika taarifu kuwa ni tamko maalum laonyesha juu ya fardhu shari'un, kwa kinaingia kila aina ya kitabu. Ili kifanye muqayyad, ukifunge kitabu labda mufidun, hapo ushafanyaje? Ushakifunga na sifa maalum. Wa ta'irun, ndege, wa talibun, mwanafunzi, arabiyun, hivyo ni neno ambalo ni shaia, lakini duna mulahadhati al-umum au shumul, bila ya kutizama kule kuenea. Kwa hiyo wanasema inama almaqsudu huwa almahiyatu au alhaqiqa. Maksudia mutlaq ni almahiya. Almahiya ni sifa maalum, jambo ambalo ni katika hakika yake, lakini duna taqyidi bi sifati ma, basi na kulifunga na sifa fulani. Ma dalla ala alhaqiqa ni tamko lenye kuonyesha juu ya hakika bila qaidin, bila kulifunga. Qaulihi ta'ala fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kafara ya mtu ambaye amemwambia mke wake anti alayya kadhahari ummi. Kwa hiyo hatua ya kwanza atakiwa aache mtumwa huru, na mtumwa huru ni raqabatin, ni mtumwa kwa maana ni tamko juu ya sifa maalum au ni alafdhul khasu, yaonyesha kuwa ni tamko maalum, na tamko hili ni shai'un, kwa inaingia kila ya mtumwa sawasawa, awe ni raqabatin kafira au mu'mina, kulingana na tamko letu hili, fatahariru raqabatin min qabli an yatamasa. Kwa kuwa limeachiwa kama lilivyo, basi wanasema ahlul ilmi, ikiwa tamko limekuja katika sura ya itlaq na halikufungwa, basi katika hukumu yake annahu yajri ala itlaqihi, tafanyiwa kazi kama lilivyo. Kwa hiyo kafara yako kwa mujibu wa aya hii utatoa kafara ya aina yoyote ya mtumwa, sawasawa ni muumini au ni kafiri. Kwa nini haikufungwa na rakabati muumina kwa hapa katika aya yetu hii? Lakini huko mwisho kwenye tukio jingine huwa inafungwa kwamba shingo ya kuacha huru iwe ni almu'mina. Na rakaba hapa min dhikri aljuz'i wa iradati alkulli, ni kutaja sehemu, lakini inakusudiwa wote, inakusudiwa mtu mzima, haikusudiwi shingo peke yake ndio uiache huru, isipokuwa ni neno ambalo ni mutlaq, kwa maana halikufungwa na sifa miongoni mwa sifa yoyote ambayo itapelekea hiyo tamko hili ni almuqayyad.
Fakharaja biqaulina, imetoka kwa kauli yetu, ma dalla ala alhaqiqa, kwa kauli yetu hii itatoka nini? Al-aam. Kwa nini? Liannahu yadullu ala al-umumi la ala mutlaqi al-haqiqa. Asema neno am litatoka. Kwa nini? Liannahu yadullu ala al-umumi, lafdhu al-am laonyesha juu ya kuenea, la ala mutlaqi al-haqiqati faqat, sio kuonyesha nini uhakika tu. Lafdhu al-umum pia inakusanya kila kitu. Ama lafdhu mutlaq yadullu ala al-haqiqa bila qaidi. Lafdhu al-am inaonyesha juu ya umum, sio mutlaq al-haqiqa peke yake, pia inafanyaje? Inakusanya kila kilichokuwa mbele yake, na matamshi yake lazima yawe ni muhalla bi ahli, kama lafdhu al-mufrad. Wa kharaja biqaulina bila qaidin, imetoka kwa kauli yetu bila qaidin. Analeta taarifu ya nini? Ya alqaid almuqayyad. Tamko ambalo ni muqayyad huwezi kuliita ni almutlaq. A'ti hadhihi alhadiya taliban mujtahidan, taliban mujtahidan. Lafdhu almutlaq ni taliban, lakini umelifunga na neno mujtahidan. Kwa hiyo haienei kila mwanafunzi, lazima awe na sifa ya nini? Ijtihadi. Kwa hiyo kwa kuwa lafdhu mutlaq yadullu ala alhaqiqa bila qaidi, neno qaid isiwe hiyo ni muqayyad, imefungwa na sifa miongoni mwa nini? Masifa. Kama alivyosema shekhe, huwa lafdhu khas alladhi yadullu ala fardin shai'i wa lam yuqayyad bisifati min as-sifati. Hiyo ndio nini? Ndio almutlaq. Yani ifunga na sifa fulani ni almutlaq, lakini almuqayyad. Almutlaq almuqayyad, kwa imefunga na sifa fulani. Taarifu almuqayyad. Almuqayyad lughatan ma ju'ila fihi qaidun min ba'iri wa nahwihi. Ni katika lugha ya Kiarabu, ma ju'ila fihi qaidun ni kitu ambacho au jambo ambalo au tamko ambalo imewekwa ndani yake qaid, kifungo, min ba'iri wa nahwihi, mfano wa ngamia na mfano wake. Maanake anazungumzia kama umemfunga ngamia wako au kama ni gari yako umeifunga, akasema hii imefanyiwa ataqyid. Upande wa lugha ya Kiarabu neno almuqayyad ni neno pana. Waslahan na istilahan ma dalla ala alhaqiqati biqaidi, ni tamko linaloonyesha juu ya hakika lakini kwa kaidi, kwa kifungo. Maanake itakuwa umelifunga na sifa fulani miongoni mwa sifa. Huku shekhe anasema huwa lafdhun khasun yadullu ala fardi shari'i muqayyadin bisifati min as-sifati. Huku huwa lafdhu khasun alladhi yadullu ala fardi shari'i wa lam yuqayyad bisifati min as-sifati. Huku huwa lafdhun khasun yadullu ala fardi shari'i lakini muqayyadin bisifati min as-sifati, imefungwa na sifa miongoni mwa sifa. Hiyo ndio muqayyad. Yaani maanake taarifu zao zinakaribiana, kila mmoja anajaribu kueleza taarifu ya kitu kwa wepesi anaouona mbele ya wale ambao watafikishiwa ujumbe huo. Wamadalla ala alhaqiqati, lakini biqaidi. Kauli taala fatahriru raqabatin mu'mina. Kwa hiyo neno mu'minatin imekuja kufunga raqaba, kwa hiyo shingo ya kuachwa huru hapa masharti yake iwe ni mtu aliyekuwa muumini. Fakharaja biqaulina, imetoka kwa kauli yetu, qaidun, neno almutlaq utatolewa. Kwa nini almutlaq inaonyesha juu ya jambo matamko maalum ambalo linaonyesha juu ya fardhi shai'i, lakini wakati huo halikufungwa. Hili sasa limefungwa, ndio al-muqayyad. Al-amalu bil-mutlaq, nini hukumu ya al-mutlaq ikiwa sio muqayyad?
Sheikh asema yajibu al-amalu bil-mutlaqi ala itlaqihi, ni wajibu kuifanyia kazi mutlaq ala itlaqihi. Maana yake nini? Imetokea watakiwa utoe kafara la kosa ambalo umelifanya, basi utaacha shingo yoyote, maana utaacha mtumwa yoyote, sawasawa awe ni Muislamu awe ni kafiri. Hii ni hukumu yake, illa bidalili, isipokuwa kwa dalili ambayo yadulu ala taqyidi. Ikiwa kuna dalili ya kuonyesha kuwa tamko hili limefungwa kwa dalili nyingine, basi tutafanyia kazi al-muqayyad. Lakini kama limeachiwa hivi hivi, hakuna dalili ya kusema hapa kafara yake ni kutoa muumini, shingo ya muumini, haikusema hivyo, utatoa yoyote, kiatakuwa dhima yako imefanye imekuondokea. Hiyo ndio hukumu ya al-mutlaq. Lianna al-amala bi nususi al-kitabi wa sunna wajibun ala ma taqtadhihi dalalatuha hatta yaquma dalilun ala khilafi dhalik. Lianna al-amala bi nususi al-kitab, kwani hakika kufanyia kazi nasi za kitabu, maana nasi za Qur'an wa Sunna, jambo hili ni wajibun ala ma taktadhihi dalalatuha, vile vile ambavyo tamko lake laonyesha hivyo juu ya itlaqi yake lifanyiwe kazi hivyo hivyo, ni wajibu hata yakuma dalilun, mpaka yasimame dalili ala khilafi dhalika, juu ya kinyume cha hivyo. Manake ipatikane dalili ambayo imelifunga hili jambo, ndio itafanyia kazi almutlaq almuqayyad. Kama haijafungwa tuendelea kufanyia kazi mutlaq. Kwa nini? Hii ni nasi ya kitabu imma ya sunna, lazima ifanyie kazi ala itlaqi. Wa idha warada nassun mutlaqun wa nassun muqayyadun, na ikija nasu ambayo ni mutlaq wa nassun muqayyadun, wajaba taqyidu almutlaq bihi in kana alhukmu wahida, wa illa umila bikulli wahidin ala ma warada alayhi min itlaqin au taqyidi. Sheikh asema wa idha warada nassun mutlaqun, ikija nasu ambayo ni mutlaq wa nassun muqayyadun, na nasi ambayo ni muqayyad, wajaba taqyidu almutlaq bihi, ni wajibu kuifunga almutlaq kwa hii nasi ambayo ni almuqayyad. Ile humila almutlaq ala almuqayyad, imekuja hukumu lakini kwa masharti ni moja. Ikawa nasi ya kwanza inazungumzia kutoa hukumu bila kinachotolewa kama ni kafara iwe ni mutlaq, kisifungwe na saa fulani. Kisha ikaja dalili nyingine ambayo inaonyesha hukumu hii hii imekuja nasi nyingine ambayo ni muqayyad. Kwa inalazimika tufanyie kazi hii almuqayyad, hii mutlaq hatuifanyii kazi. Ndio yuhmalu almutlaq ala almuqayyad pale ambapo hukumu ya jambo itakuwa ni moja, kama atakavyoona baadhi ya mifano. Ikana alhukmu wahida, wa illa, ama ikiwa hukumu ni tofauti, umila bikulli wahidin ala ma warada alayhi, itafanyiwa kila moja juu ya kile ambacho imekuja juu yake, biitlaqi au taqyidi. Utaangalia kama hukumu tofauti, basi kila tukio ulifanyishe kazi kulingana na maeneo yake na hukumu yake ilivyokuja.
Mithalu ma kana alhukmu fihima wahida qawluhu ta'ala fi kafarati dhihari fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, wa qawluhu fi kafarati alqatli fatahriru raqabatin mu'mina. Falhukmu wahidun, nipi? Huwa tahriru raqaba, kule kuacha mtumwa huru, ndio hukumu inakusudiwa. Fayajibu taqyidu almutlaqi fi kafarati dhihari, ni wajibu kuifunga ile mutlaq Katika kafara adh-dhihari bil muqayyad fi kafarati al-qatl, ambayo tumeipata kwenye kafaratu al-qatl. Hukumu ni kuacha huru mtumwa, ndio hukumu. Imeonekana kuwa matukio ni mawili tofauti, lakini hukumu ni moja. Kama hukumu ni moja, twalazimika kama ilivyokuwa mtu anayeua kwa kukosea takiwa atoe kafara la kumwacha mtumwa aliyekuwa muumini huru, basi hivyo hivyo tutaihamisha hukumu hii kwa mtu ambaye amemwambia mke wake anti alayya kadhahari ummi. Tutafanya hivyo pia. Kwa nini? Sababu hukumu ni moja. Ni ipi? Kuacha mtumwa. Pia ukiangalia mfano mwingine ambao unaonyesha kuwa mutlaq imefungwa ni au alivyosema faman lam yajid fasiyamu shahrain mutatabi'ain. Hii ushaifunga min qabli an yatamasa. Lakini hapa kwa kuwa hadithi mazungumzo yetu ni kuacha mtumwa huru, tunaangalia je, hukumu ni nini? Hukumu ni kuacha mtumwa huru. Na huku katika kafara tudhihari imekuja kuacha mtumwa lakini wowote. Huku kafaratu alqatli imekuja kuacha mtumwa ambaye ni muumina. Kwa kuwa hukumu ni kuacha mtumwa huru, basi tutatoa mtumwa ambaye ni muumina. Kwa hiyo yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad, ile mutlaq tutaipa hukumu ya muqayyad kwa kuwa imekuja nasi nyingine ambayo hukumu ni moja pamoja na kwamba matukio nini tofauti. Sheikh asema falhukmu wahidun huwa tahriru raqaba fayajibu taqyidu almutlaq fi kafarati adh-dhihari bil muqayyad fi kafarati alqatl. Wa yushtaratu al-iman fi raqabati fi kullin minhuma, na inawekwa sharti ya kuwa mtuma awe ni muumina. Sharti ya imani inawekwa kwa nini? Kwa kuacha yule mtumwa katika matukio yote mangapi? Mawili, kafaratul qatli na kafaratu adh-dhihar. Kwa hiyo tutaifanya al-mutlaq, tutaibebesha hukumu ya al-muqayyad katika matukio ya design hii. Ikiwa hukumu ni tofauti, kila moja kama tulivyosema utalibebesha nini hukumu yake kulingana na vile ilivyokuja na mfano wake. Wa mithalu ma laysa alhukmu fihima wahida, na mfano ambao unaonyesha kuwa imekuja tamko jingine ni mutlaq, jingine ni muqayyad, lakini hukumu si moja, hukumu tofauti. Qauluhu ta'ala wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike wenye sifa hizi, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao. Na sariqu ni lafdhul am ambaye anaingia kila aina ya mwizi wa kiume, mkubwa, mdogo, wanaingia lafdhul am. Sasa kusema kuwa huyu ni mtoto mdogo ndio inakuja huyu hajakuwa mukallaf, ndio inaweza kutoa kulingana na nini, na zile hukumu za taklif. Lakini ukiangalia lafdhu ni am, kwa hiyo akatwe mkono. Wa qawluhu fi ayati alwudu, na kauli Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya udhu asema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, na osheni mikono yenu, osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye kongo mbili, pamoja na kongo mbili. Unaona katika tukio hili faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao.
Lafdhu almutlaq, mikono yao haijafungwa mpaka sehemu gani, isipokuwa sunna ndio iliyokuja kufanyaje, kufunga kuwa mkono wa mwizi unakatwa wapi? Kwenye arushu, ndio kuja kufunga. Ama kwa hapa shekhe ametupa mifano inaonyesha kuwa ataka atuonyeshe tu kuwa angalieni matukio tofauti, hukumu tofauti, alafu kila mmoja anapewa nini? Hukumu yake. Wewe fanyia kazi upande wako na wewe upande wako. Huwezi kumfunga huyu kwa huyu. Kwa sababu gani? Hukumu ni tofauti. Hii inazungumzia masaili ya wizi, hii inazungumzia udhu. Falhukmu mukhtalifun. Fa fil ula, katika aya yetu ya mwanzo ni qat'un, kule kukata mkono. Wa fi thania ghuslun au ghaslun, kuosha. Fala tuqayyadu al-ula bithania, haitofungwa ile ya kwanza kwa ya pili, bal tabqa ala itlaqiha, bali ile ya kwanza tabakia juu ya itlaqi yake. Wa yakunu alqat'u min alqu'i, na inakuwa kule kukata mkono min alqu', sehemu ya kiwiko, sehemu hii tena ambayo ni mifsali alkafi, sehemu ya kiungo cha nini, cha mkono, ambapo hii tumeipata kaidi hii kupitia nini? Kupitia nasi ya sunna, ndio ambayo imekuja kuainisha sehemu ya kukatwa nini, mkono. Na hiki au jambo jingine, wal ghasli ila almarafiq, na kuosha mpaka kwenye nini, kwenye kongo mbili. Kwa kila mmoja imepewa nini? Imepewa hukumu yake kulingana na imekuja hukumu tofauti. Hii ndiyo sura ambayo inatuonyesha nini? Inaonyesha masaili ya alqaid na mwenzake almutlaq. Katika nini sasa? Huku mwanzo kinachoangaliwa ni hukumu, haiangaliwi matukio. Ndio maana huku kaangalia hukumu tofauti. Hii ni hukumu inahusiana na kukata mkono, hii ni masala ya udhu. Lakini kule ilikuwa kote ni kuacha mtumwa huru, hukumu ni moja. Kwa ingekuwa na matukio tofauti ingekuwa jambo jingine, lakini kinachoangaliwa ni nini? Iwe hukumu ni moja, na uwezekano wa hamlul mutlaq ala almuqayyad, hukumu tofauti, basi kila nasi ipewe nini? Ipewe uwanja wake ifanye kazi katika maeneo yake. Ndio kwa kafaratu dhihari na pia kafara ya nini? Alqatlu, ambayo huku simekuja ndio nasi rakabatil mu'mina. Hii sasa utaitumia pia kwa kafaratu dhihari, kuwa lazima pia kafara yako utoe mtumwa aliye muumini, kwa kuwa hukumu ni moja. Ipi? Ukaacha mtumwa yoyote. Kuchukua dhahiri ya aya ina maana usul fiqhi bado hujaielewa, inabidi usome tena, sababu ushapewa hukumu kwamba ikiwa imekuja kwa tukio haikufungwa sehemu yoyote kwa hukumu moja, basi utafanyiwa ala itlaqi. Lakini ishafungwa, wewe endelea kubaki na msimamo kwamba naifanyia dhahiri yake. Je, hiyo utaifanyia kazi saa ngapi? Na hizi ni kanuni lazima tuzifanyie kazi. Ndio maana yake kwamba dhahiri ya aya inaonyesha tuache mtumwa yoyote, ndio dhahiri yake, lakini tayari kuna kitu ambacho kimekuja kuifunga, na tukiangalia hukumu yake ni moja, inabidi ile tuihamishe pia huku. Ndio hamlul mutlaq ala al-qayyad. Na tumeambiwa lazima kuwe na dalili ambayo inaonyesha hiyo. Tushaipata dalili, sasa tunaenda wapi tena? Tuko sawa? Kwa hiyo tutaki angalia hukumu. Hukumu ikiwa ni moja, Matukio tofauti, basi na yule analetwa huku, yule atafanyiwa kazi kwa sababu tayari ashafungwa, na yule tutamhamisha kwenye hili tukio jingine ambalo ni kafara dhihar, tuache pia mtumwa aliyekuwa muumini. Na kwa kuangalia nini hukumu. Naam, angalia Allah subhanahu wa ta'ala asema hurrimat alaykumul maitatu wad-damu, mmeharamishiwa juu yenu almaita, nyamafu, nyama ambayo kafa peke yake bila kuchinjwa, wadamu, na damu. Neno damu ni mutlaq wal muqayyad. Mutlaq haijafungwa, manake hata kina ini kina bandama zote ni zinaingia hapa, si ndio? Lakini imekuja nasi kwamba ini na bandama hivi ni damu, lakini ni halali, vinafanyaje? Vinaliwa, sababu ni damu ambayo imeganda. Pia kupitia damu hii akasema au daman masfuha, ikafungwa na nini? Ile ya kumwagika wakati wa kumchinja mnyama, ile kama wanafanya Wamasai, ile ndio ambayo ni haramu. Lakini damu ambayo imebakia bakia kwenye nyama wakati wa kuchuna, ili haina shida. Kwa hiyo ni damu maalum, sio damu zote. Kwa hiyo yuhmalu almutlaq ala almuqayyad, kwamba damu iliyokusudiwa kule ni damu masfuha, ama damu ambayo imeganda katika nyama, damu ya ini, bandama, hizi damu zake hazina shida. Kwa hiyo mfano wa hizi tutapambana nazo kwenye nusus za kitabu na sunna. Kwa hiyo mjiandae kabisa na hiyo. Na utatu nyingine tutakuja kusoma kwenye vitabu vingine, tupate huo mukhtasari, tupate picha kwanza, kwa sababu bado mtiririko unakwenda vizuri, hamna shida. Nukta nyingine ni almujmalu walmubayyanu. Pengine pia nasoma almujmalu walmubayyinu. Mubayyinu kwa kasra ya yau, yani kwa maana ismul fa'il. Inakuja aya ni mujmal, kisha inakuja na nyingine inakuja kubainisha, au kilicho almujmalu nasi imekuja kwa ujumla, kisha ikaja almubayyanu nasi ambayo ni imebainishwa, imefafanuliwa. Na hii ukiangalia maeneo mengi ya Qur'ani tukufu nasi zake nyingi ni mujmal, kisha ikaja Mtume kufanya tabiini na kuweka wazi. Mfano labda tumeamrishwa kuswali, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu as-sala wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyim, na mfano wa hizo. Sasa ukiangalia wa yuqimu as-sala, hii ni lafdhu al-mujmal. Kwa nini haijafafanua namna ya kutekeleza nini swala? Amri imekuja kweli, lakini tutaswali vipi? Ndio akaja mubayyinu ambaye ni Mtume alayhi salatu wasallam kupitia nini na nusus mbalimbali kueleza swala mwanzo hadi mwisho. Kwa hii pia ni moja katika masomo ambayo tutayapitia na tutayasoma, lazima tujiandae nayo. Ukikutana nayo katika aya ujue kwamba hii ni mutlaq, hii ni mujmal, hii ni al-am, hii ni muqayyad, hii ni khas. Uwe na sura ya namna hiyo, zitambue ili upate kusaidia jamii. Taarifu al-mujmal, al-mujmalu lughatan al-mubhamu wal-majmu'u. Ni kitu mubham, kwa maana mubham ni al-mukhfa, ni jambo ambalo limefichikana. Unapoambiwa simamisha swala, vipi nasimamisha? Maana yake tayari ni mubham. Toa zaka, kweli imekuja amri ni mubham, natoa zaka vipi? Ifikie kiwango gani au ya vitu gani? Lazima ije nasi ambayo inabainisha namna ya utoaji wa nini wa zaka. Kwa hili katika vitu ambavyo pia lazima tuvitambue. Kwa hiyo almubham kwa maana almukhfa, kitu ambacho kimefichikana, Walmajmuu pia kitakuja katika sura ya ujumla. Wasilahan ni ipi? Ma yatawaqafu fahamu almuradi minhu ala ghairihi imma fi ta'yinihi au bayani sifatihi au miqdarihi. Wasilahan na almujmalu istilahan ma yatawaqafu fahamu almuradi minhu, ile ambayo yatawaqafu kwa maana yahsulu, inapatikana fahamu almuradi minhu, kufahamu makusudio ya hiyo mujmal ala ghairihi, kupitia kitu chengine. Ni tamko ambalo yatawakafu, linasimama. Sasa kusema yasimama manake utapata shida. Kwenye kamusi anaandika yahsulu ili upate tafsiri ambayo mwanafunzi atafahamu kwa wepesi. Ma yatawakafu fahamu almuradi minhu, ile tukio ambalo au tamko ambalo inapatikana kufahamu makusudio ya tamko hilo ala ghairihi, kupitia neno jingine, imma fi ta'yini, imma kwa kuliainisha kuwa hapa makusudio yake ni hivi, au bayani sifatihi, au kubainisha sifa yake, au miqdari, au kiwango chake. Kama ni zaka, hasa tutoe zaka, tukishabainishiwa kiwango cha zaka tayari ishafanyiwa nini? Ishafanyiwa tabyin, ishawekwa wazi kwa kuwa imeamrisha kutoa zaka na viwango vyake ni hivi hivi hivi, au sifa kama ni ya mazao iwe hivi, kama ni dhahabu na fedha iwe katika sura ya namna hii, kama ni wanyama iwe katika sura ya namna hii. Kule kubainishwa namna ya idadi ya utoaji, miqdari inatakiwa itolewe, ni ishara ya kuwa nasi hii imekuja kubainisha hii almujmal ambayo imekuja ndani ya nini? Ndani ya nasima kitabu na sunna. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, inna ba'd ayati al-ahkami mujmalatun urifa bayanuha bisunna. Hakika baadhi ya ayatul ahkam, aya za hukumu, manake ayatul ahkam ukiingia utakutana nazo, kuna mambo ya funga, hija, na kuna kitabu maalum cha ayatul ahkam kimebeba hizo tu aya. Wale ambao watakuja kujaliwa kusoma kupitia pitia dirasatu islamia upande wa jamia, huwa ndio vitabu ambavyo vinafundishwa katika tafsiri. Nasoma ayatul ahkam, ahadithul ahkam, mambo ya hukumu tu. Na hii kwa kule ambako tumesoma ni miaka 4, nasoma miaka 2 mchanganyiko dirasatu islamia, kisha mchangia mwaka 3 na 4, kila mmoja ana mtu wa sheria anaingia kwenye sheria, mtu wa takhasus nyingine anaingia kwenye jambo jingine. Lakini miaka 2 mna share, mnasoma masomo yote kwa pamoja. Mwaka 3 na 4 kila mmoja anaingia kwenye faculty yake ambayo amekusudia kuifanyia kazi. Kwa hiyo kule tunasoma ayatul ahkam na hadithul ahkam. Kwa hiyo mwalimu yeye kazi yake ni kutafuta faradatul mada, kuwa anatakiwa nifundishe kitu gani na kitu gani. Yeye anakusanya aya zake, anakuja kuwaelimisha na kuwafahamisha kupitia vitabu ambavyo ahlul ilm wamevitunga vya ayatul ahkam. Sasa Sheikh asema inna ba'd ayati al-ahkam, kwa baadhi ya aya za hukumu, mujmalatun, ni mujmala, urifa bayanuha, imefahamika ule uwazi wake bisunna, kupitia sunna. Kwa maana sunna ndizo ambazo zimekuja kufafanua nini mujmalu alquran katika aya nyingi. Kaqaulihi ta'ala fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Alipoeleza hukumu ya matukio huko mwanzo akasema fa alayhi fidya, ni yake kutoa fidia min siyami, kufunga, au sadaqatin, au kutoa sadaka, au nusukin, au kuchinja mnyama. Sasa ukiangalia min siyamin, afunge siku ngapi haikubainishwa, sadaka atoe kitu gani, nusuki kitu gani. Fahadha mujmalun fi qadri siyami wal it'ami, asema hii ni mujmal, nasi yetu hii ikuwe mujmal katika kiwango cha kufunga na kulisha. Fa bayanatuhu sunna, sunna ikaja kubainisha hii mujmal, yanahu Siyamu thalathati ayamin, kufunga siku tatu, au it'amu sittati masakin, au kulisha maskini sita, au dhabhu shat, au kuchinja mbuzi. Kwenye tukio gani? Tarudi kwenye aya kwamba ilikuwa kafanya nini huyu, ndio zikatolewa hizi hukumu. Wakadhalika kauluhu ta'ala waliyatawafu bilbaiti alatiq, waliyatawafu, na watufu katika nyumba ya kale ambayo ni alkaabatul mukarrama au musharrafa. Hii ni mujmalun fi miqdari tawaf, imekuja mujmal katika kile kiwango cha kutufu. Tawafu ni ngapi itafanyika? Fa bayanatuhu sunnatu, sunna ikaja kufafanua liannahu sab'u, kwamba ile tawafu ni mizunguko saba. Wa nadhairuha kathirun, na zinazofanana na hizi ni nyingi. Ka ayati sariqa, kama aya ya wizi, wa ayati zaka, aya za zaka, wa ayati alhajj, na aya za hija pia ziko nyingi. Sunna inakuja kufafanua na kueleza vile viwango ambavyo vitakiwa vitekelezwe. Intaha. Rejea Asawaiqu, kitabu hicho cha Ibn Qayyim, mjaladi wa kwanza ukurasa huo, na Al-Ikhtiyaratu mjaladi wa pili ukurasa 592. Kwa hiyo ndio al-mujmal. Mithalu ma yahtaju ila ghairihi fi ta'yini, mfano wa mujmal ambaye inahitaji kitu kingine kuja kuiainisha, kuitoa katika hali ya mujmal, kuifafanua na kuiweka wazi. Qauluhu ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in, wanawake walioachwa wasubiri kwa nafsi zao thalathata quru'in, tahara tatu au hedhi tatu. Fa inna alqur'a lafdhun mushtarakun, neno alqur'u ni tamko ambalo ni mushtarakun baina alhaidh wa tuhuri, baina ya hedhi na tahara. Fayahtaju fi ta'yin ahadihima ila dalilin, kwa inahitaji kuainisha kimojawapo, imma kwa maana ya tahara au kwa maana ya haidhat, patikana nini dalili na kuja kuliweka wazi hili. Kwa ndio tumeona ukirejea kwenye fiqhi katika matukio haya utakuta, au kwenye tafsiri ya Qur'ani utakuta atakuwekea wazi wanaozungumza kuwa ni athhar dalili yao ni hii, wanaozungumzia kwamba ni haidhat dalili yao ni hii. Vitu vinawekwa wazi. Kwa hiyo sasa kazi yako ni kurudi kwenye tafsiri ya Qur'an. Nini? Karina vipi? Hamna karina, ni dalili kabisa. Imma qala, amesema Mtume, hapa makusudi yake ni hivi. Iko hadithi ambayo inazungumzia masala haya. Kwa hiyo rejea tu, sitazungumzia usul fiqh. Tumeambiwa tukizungumzia hivi ni sehemu ya mfano tu, alafu na kwenda mbele, tusizame sana kuyatoa tu katika reli. Sasa mwanafunzi mwenye juhudi ya kusoma anarudi, ngoja nikaiangalie hii aya kuwa makusudio ni athari au ni haidhat, nikihojiwa niwe na majibu. Kwa kazi iko kwako, kwa sababu tafsiri zipo, alhamdulillah. Wa mithalu ma yahtaju ila ghairihi fi bayani sifatihi, huku ni kubainisha, kuiainisha. Je, qur'u ni nini kwa mujibu wa ni lafdhul mushtarak. Hapa ma yahtaju ila ghairihi fi bayani sifatihi, kubainisha sifa yake hasa. Qauluhu ta'ala wa aqimus sala. Fa inna kayfiyata iqamati sala, ile namna ya kusimamisha swala majhula, haijulikani, tahtaju ila bayani, inahitaji bayani. Kwa maana yake lazima ije bayani kupitia sunna, na kweli Mtume alifanya hili, kisha akamwambia masahaba sallu kama raaitumuni usalli, kasema na katenda. Imehitaji nini? Kubainisha sifa ya hii swala. Wa mithalu ma yahtaju ila ghairihi fi bayani miqdarihi qawluhu ta'ala wa atu zaka, ambayo inatakiwa nini? Kubainisha miqdari, viwango. Fa inna miqdara zakati alwajiba, vile viwango vya zaka ya wajib majhulun, havijulikani, yahtaju ila bayani, inahitaji nini? Bayani kupitia sunna.
Kama alivyotueleza Sheikh rahimahullahu ta'ala. Hii ni baadhi ya mifano michache ambayo mujmal inahitaji ufafanuzi kupitia kitu ambacho kitaainisha au kubainisha sifa yake au kubainisha miqdaru ya kitu ambacho kimetaja huku mwanzo, hali ya kuwa kimekuja katika sura ya al-ijmal.
Taarifu al-mubayyan al-mubayyin. Al-mubayyan lughatan al-mudhharu wal-muwaddahu, kile kilichodhihirishwa na kuwekwa wazi. Ama ikija kwa kasri al-mubayyinu, kwa maana al-mudhhiru wal-muwaddihu, chenye kuweka wazi. Wastilahan ma yufhamu al-muradu minhu, ni ile ambayo inafahamika makusudio kutokana na hiyo al-mubayyan, imma bi asli al-wad'i au ba'da at-tabyin. Ma yufhamu al-muradu minhu, ni ambayo hufahamika makusudio ya hilo tamko ambalo ni al-mubayyan, imma bi asli al-wad'i, imma kwa asili ya kuwekwa kwake, ni maana yake vile vilivyowekwa basi moja kwa moja na limewekwa wazi, lishafafanuliwa, au baada tabyin, au lawekwa wazi baada ya kubainishwa na kufafanuliwa. Mithalu na mmoja asema qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, inna al-bayana min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam aqsamu, ile bayani na ufafanuzi na kuweka wazi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasallam kuna mafungu kadha wa kadha. Moja, bayanu nafsi alwahyi bidhuhurihi ala lisanihi ba'da an kana khafiya, kubainisha nafsi alwahyi, huo huo wahyi, bidhuhurihi ala lisani, kwa kudhihiri juu ya ulimi wake, manake akasema yeye mwenyewe, baada an kana khafiya, kabla hapo ilikuwa jambo ni khafi, baadaye akalisema, akaliweka wazi kwa kusema yeye mwenyewe. Sema hii ishakuwa wazi kwa kuwa ilikuwa wahai ulikuwa na mazingira fulani ya kufichikana makusudi yake, kisha akaja akazungumza yeye mwenyewe kwa ulimi wake. Jingine, bayanu maanahu, kubainisha maana yake, wa tafsirihi limahtaja ila dhalika, kile ambacho tahitaji hilo. Kama bayana anna dhulma, kama ilivyobainisha kwamba dhulmu fi qawlihi ta'ala walam yalbisu imanahum bidhulmin huwa shirku, ikaja kwa maana ya ashirku. Kwa tayari dhulmu hapa ishafafanuliwa na kuwekwa wazi, sababu imehitaji nini? Itafsiriwe, ibainishwe. Jingine, bayanun bilfi'li, kubainisha kwa njia ya vitendo. Kama bayana awqata salati, kama ilibainisha nyakati za swala. Na awqatu jamu taksir, sababu mfano alwaqt tau sio ya ziada, ni ya asili. Kama bayana awqata salati, kama ilibainisha nyakati za swala, lisaili, yule aliyeuliza, kamjibu bifi'li, kwa vitendo kabisa, kamuelezea nyakati za swala mwanzo mwisho. Jambo la nne ambalo pia ni sehemu ya bayan kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, bayanu ma suila anhu min al-ahkami, kubainisha kile ambacho ameulizwa kuhusiana na hukumu. Fanazala alwahyu, ukashuka wahyi ghaira alquran bibayaniha, imma kwa njia ya nasi ya sunna. Wahyi ni lafdhul am, kwa hiyo ghaira alquran, wahyi usiokuwa Qurani, bibayaniha, kubainisha hili swali ambalo kaulizwa, kama suila an rajulin, kama alivyoulizwa kuhusiana na mtu tadhammaha bitibi, kajipakaza manukato, thumma ahrama fi jubbatihi, kisha akahirimia katika juba lake ambalo kalivaa, joho lake kalivaa, kahirimia hija hali ya kuwa kalipiga manukato. Fajaa alwahyu, ukaja wahyi, bi an yanzia anhu jubbatahu, avue joho lake, wa yaghsila, na aoge, athara alkhaluqi. Alkhaluqi ni aina ya manukato ambayo
Yamechangana sana na zaafaran, manukato ambayo mchanganyiko wake ina rangi ya nini? Zaafaran, ndio akaita nini? Alkhaluq. Kwa hiyo kabidi ikaja nasi ambayo ghaira alquran ikaja kubainisha na kumkataza huyu mtu avue juba lake na aoge. Hii ni aina ya bayani. Bayana nyingine bayanuhu lilahkami bisunna, kubainisha kwake hukumu kupitia sunna ibtidaan min ghairi sualin, yani mwanzo kabisa anabainisha baadhi ya hukumu kupitia sunna ibtidaan, hajaulizwa swali lakini anafafanua kabisa vitu hivi. Min ghairi sualin kama harrama alaihim luhuma alhumuri alahliya, kama alivyoharamisha juu yao nyama ya punda hawa wa nyumbani. Imekuja yeye mwenyewe kaja kubainisha kabisa, hata hajaulizwa. Jingine bayanu jawazi shay'i, kubainisha ujuzi wa kitu biqirarihi lahum, kwa kule kukiri kwake lahum, wamefanya masahaba akalinyamazia, ni ishara kuwa ashaweka nini, ashaweka bayani na kashaliweka wazi kwa njia hiyo. Ala qawlihi wa huwa ya'lamuhu, manake biqirari lahum ala qawlihi, juu ya kauli yake. Ima anaweza kusema haya au akanyamaza, wa huwa ya'lamu, na anajua kwamba tukio limefanyika akalinyamazia. Hii ni ishara ya kuwa ameikubali. Intaha almuradu bitasarruf, i'lamu almuwaqqi'ina, kurasa huo na ikhtiyaratu kitabu hicho. Kwa hiyo katika bayani za Rasul alayhi salatu wasalam katika njia nyingi, miongoni mwa hizo ni hizi kama alivyoelezea Sheikh Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Mithalu ma yufhamu almuradu minhu bi asli alwad'i, mfano wa kinachofahamika makusudio ya hiyo mubayyan bi asli alwad'i, lafdhu sama'in, ardin, jabalin, adlin, dhulmin, sidqin. Fahadhihi alkalimatu, matamko haya wa nahawha, na mfano wake, mafuhumatun, yanafahamika bi asli alwad'i, yani vile ilivyowekwa ukweli unajulikana, uadilifu, jiwe, ardhi, haihitaji nini bayani nyingine kuwa ipatikane dalili kutueleza samai ni kitu gani. Tayari iko wazi kwa asili ya kuwekwa kwake, yani vile ilivyowekwa tayari iko wazi, haihitaji nini ifanyiwe bayani. Wala tahtaju ila ghairiha fi bayani maanaha, kubainisha maana ya mbingu au ardhi ni nini, haina haja ya kuja hivyo. Mithalu ma yufhamu almuradu minhu ba'da tabyin, yani makusudi yake yanafahamika baada ya kushawekwa wazi ile mujmal, sasa inakuwa iko wazi. Qauluhu ta'ala wa aqimu salata wa atu zakata, Al-Baqara. Fa inna al-iqamata wal-itaa, kule kusimamisha swala na kutoa zaka, kullun minhuma, kila kimoja miongoni mwa hivi mujmal mujmal, lakini sharia, lakini mwenye sheria bayanahuma, mbainisha ambaye ni Mtume alayhi salatu wasalam, fasara lafdhuhuma bayinan ba'da tabyin, ikawa matamko ya iqama na itau imeshakuwa wazi baada ya kufafanuliwa kuwa swala isoliwe vipi na zaka itolewe kwa sampuli gani. Al-amalu bil mujmal, sasa imekuja mujmal na haijafanyiwa tabyin bayan, tufanyaje? Kama mutlaq. Yajibu ala almukallafi, ni wajibu kwa mukallaf aqdu alazmi ala alamali bilmujmali mata hasala bayanu. Asema ni wajibu kwa mukallaf afunge azma juu ya kufanyia kazi bilmujmal mata hasala bayanu, muda wote ikipatikana bayani yake ataifanyia nini? Yani uwe na azma hiyo kwamba hii mujmal iliyotajwa hapa mpaka bayani yake kishakuwa wazi ataifanyia kazi. Manake huwezi kuifanyia mujmal kazi kwa sababu hujui utaifanyia kazi vipi kama hajafundishwa namna ya kuswali.
Ikishakuja mujmal, wewe azimia tu moyoni mwako kwamba nasubiri tu hiyo siku ikishawekwa wazi hii, nafanyia nini? Nafanyia kazi. Iko sawa? Sio kama mutlaq ya yafanywa kazi ala itlaq. Hii ni tofauti na mutlaq. Aya nataka kuifanyia kazi aqimu sala, wakati huo uyafundishwe namna ya kusali vipi, lazima uweke azma. Kwa nasubiri hiyo siku tu, tarehe ikifika weka wazi, ndio naanza kufanyia kazi wakati huo. Hiyo ndio hukumu ya mujmal. Wanabiyu sallallahu wasallam qad bayyana li ummatihi, na Mtume alayhi salatu wasallam amebainishia umma wake jamia shari'atihi, sheria zake zote, tena sheria hizo usuliha wa furu'iha, zile ambazo ni za kiusul, mambo ya kitauhidi, na furuu, mambo ya fiqhi, sala na mfano wake. Hatta taraka al-ummata, mpaka akawacha umma ala shari'atin baydaa, ya sheria nyeupe tena nakia safi. Na sheria hiyo lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, ake iko wazi mno. Walam yatriki albayana inda alhajati ilayhi abada, wala hakuacha kubainisha wakati wa haja ya kubainisha hiyo hukumu abada, hakuacha hivyo, kila kitu amekiweka wazi. Namba moja asema qala al-Jizani, anawachuoni huyu, wa wafaqahu Allah ta'ala, Allah amwafikishe, fi kitabi, katika kitabu chake alichokiita Maalimu fi Usuli al-Fiqh, kurasa wa 398 wa mabaadaha, nasema taakhiru albayani an waqti alhaja la yajuzu, kuchelewesha kufafanua jambo wakati inahitajika haifai. Qala Ibn Qudama wala khilafa fi annahu la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, hapana khilafu za ahlul ilm kwamba haijuzu kuchelewesha bayani wakati wa haja. Mtume hakufanya hivyo, hakuchelewesha, kila kitu alikiweka wazi mapema. Rejea Rawdatun Nadhiri mjeledi wa pili ukurasa wa 58 57. Wa amma ta'khiru albayani an waqti alkhitabi ila waqti alhaja fahuwa jaizun wa waqi'un inda aljumhur. Ama kuchelewesha bayani an waqti alkhitab ila waqti alhaja, yani wakati imekuja tayari khitab lakini mahitajio hayajafika muda wake, unaweza kuchelewesha kusubiria nini haja ikifika. Agizo limekuja lakini nasubiria sasa haja yake itakuja takiwa wakati gani? Unaweza ukavutavuta, kishafika pale ndio unafafanua kwa ajili ya kufanyiwa nini, kufanyiwa kazi. Nasema hiyo inajuzu, jaizun waqi'un inda aljumhur, pia kwa jumhur hili limefanyika. Wa min aladillati ala dhalika qawluhu ta'ala fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Ile fattabi' qur'ana, basi fuata kusomesha kwetu vinavyo inavyosomesha, basi fuata hivyo hivyo. Thumma inna alaina bayana, kisha hakika ni juu yetu kufafanua, ile haja ikifika tutaweka wazi, lakini sasa hivi wewe soma tu, kifundisho soma kama vilivyo, tafsiri yuko baadaye, imecheleweshwa. Wa thumma litarahi, na thumma hii ni tarahi, fadallat ala tarahi albayani an waqti alkhitab, sema kaisha kuwa inafaa kuchelewesha bayani an waqti alkhitab. Khitabu imekuja kwa tusubiri haja ikija ifanyiwe kazi wakati. Idhan ulima anna ta'khir albayani an waqti alhaja la yajuz, fala budda an yufhama hadha ala wajhi sahihi. Asema imejulikana kwamba kuchelewesha bayani an waqti alhaja haijuzu, hapana budi ifahamike hivi kwa njia yake iliyokuwa sahihi. Idh inna alhaja tad'u ila bayani alwajibati walmuharramati min alaqaid wal a'mal. Sema haja ikithibiti
Inapelekea kubainisha mambo ya wajibati na muharramati katika mambo ya aqaidi, mambo ya aqida, ya mafungamano fulani ya kiakida na mambo ya matendo kama swala na nyingineyo. Waqad tad'u alhajatu ila ta'khir hadha albayan, muda mwingine pia inaweza ikapelekea haja kuchelewesha kidogo huu ufafanuzi, inategemea ni wakati gani na lazimika iwe hivyo. Wa min al-amthilati ala mashru'iyati ta'khir albayan li ajli haja, na miongoni mwa mifano inayoonyesha usheria wa kuchelewesha bayani li ajli haja, anna almuballigha la yumkinuhu an yukhatiba an-nasa jami'an ibtida'an fa'alayhi an yuballigha man yastati'u tablighahu. Kwa hiyo anasema yule mfikishaji inawezekana isiwezekane awahutubie watu wote ibtidaa, ile mwanzo, ile mwanzo kabisa kuambia watu wote inawezekana ikawa ni ngumu. Kwa atafanyaje? Fa alayhi an yuballigha man yastati'u tablighahu, ni juu yake kumfikishia yule ambaye anaweza kumfikishia kwa kipindi kile. Maana inajuzu kuchelewesha kidogo, kwa sababu wale wengine utawafikia lini? Kwanza anza na hawa ambao wanawezekana, kisha wengine watafikiwa na huu ujumbe baadaye. Thaniyan, anna almuballigha la yumkinuhu mukhatabatu an-nas bi jami'i alwajibati jumlatan, au muballigh haimwezekani yeye kuwaambia watu mambo ya wajibu yote kwa jumla moja, yani kwa mara moja, swala zake kwa wakati mmoja haiwezekani. Bali yuballighu bihasabi taqa, bali atafikisha kwa kulingana na uwezo, wal imkani ala sabili at-tadriji, kwa njia ya kidogo kidogo. Fayabda'u bil ahami, anaanza ile ambayo ni muhimu zaidi, kisha wayuakhiru ghairahu, ingine anachelewesha kidogo. Jambo la tatu, an yakuna fil imhal wa ta'khir al bayani min al maslah ma laysa fil mubadara. Anasema inawezekana akalazimika ikawa ni kwa njia ya imhal, kutoa muda, wa ta'khir al bayani, na kuchelewesha kufafanua, min almaslaha, labda kuna maslaha fulani ambayo ma laysa fil mubadara, wala hayataki haraka, kunaweza kuchelewesha kwamba hili ili liweze kuleta manufaa makubwa, isubiri mpaka kipindi fulani. Halikuwa na nini na haraka ya kufanya hivyo. Mithlu ta'khiri nabii sallallahu alaihi wasallam albayani alarabi almusii salatahu ila almarrati thalitha. Asema mfano wa kuchelewesha mtume kumbainishia yule Arabi aliyekosea swala yake, isipokuwa mpaka mara ya tatu anaswali anakosea, irji fasali mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, jamaa akalalamika, ni sijui zaidi ya hapo tufanyaje? Kaanza kumfafanulia, kwa maana ilikuwa wakati ule ilikuwa haina haraka, sababu si atarudi tena amwangalie, je, naweza kufanya mabadiliko? Kana bado msimamo ni ule, lakini kumfafanulia. Kwa hiyo mifano ya kuchelewesha bayani sura yake ni kama ile inavyoonyesha. Faida: kullu ma wajaba bayanuhu fata'ridu bihi haramu li'annahu timanun wa tadlisu, kila ambalo ni wajibu kulibainisha, fata'ridu bihi haramu, manake kulileta katika sura ya kinaya kama mafumbo ni haramu, natakiwa uliweke wazi na kitu nakitaka basi usiingie taaridh, ni ile kufumbia fumbia, labda ataka akiamka anaswali, akiamka anaswali nje ya maji. Hiyo taaridh ni kufumbia, kama nataka liweke wazi, wewe pasuka. Kuchelewesha tayari au kufumbia, fanya mafumbo mafumbo bana, weka wazi, kusudia nini? Wewe sema. Kama ni lazima hatakiwa haraka, basi weke wazi. Kwani kufanya hivyo kama utachelewesha, annahu iktimanu, ni kuficha elimu, pia watadilisu. Tadlis kuja kuisoma kwenye musalah au maana yake ni rawi kumtaja shekhi wa sifa ambayo si maarufu. Katika mashekhe, shekhe ana jina yake maarufu wenyewe wale mashekhe wa sanadi,
Kisha akamtaja shekhe wake, jina ambalo si maarufu kwa watu. Ana majina mengi, lakini kuna jina akiyataja kila mtu ajua ni fulani huyu. Akataja jina lake la ndani kabisa ambalo halijulikani. Hii ni tadlisi. Hii upande wa mambo ya sanadi haifai, sababu utasumbua watu. Huyu ni huyu Muhammad ni yupi? Sasa ni fulani bwana huyu. Kwa nini usingetaja ile ambayo ni maarufu kwa watu? Waficha ficha nini? Kuna hapa hii sana tayari kwa wasiwasi. Anachooni hata kama ni mkweli huyo shekhe, kwa kuwa ushaweka jina jingine watakuwa na wasiwasi na hadithi hiyo, wataiweka pending kwanza, ukifanyia utafiti. Kwa nini? Kwa sababu ya tadlisi. Na kwa hiyo weka wazi kama jambo lawezekana, usilicheleweshe. Wa bayanu sallallahu alaihi wasallam imma bilqawli, imma kwa kauli, au bilfi'li, au bilqawli walfi'li jami'an. Inaweza kaja katika sura namna hiyo. Mithalu bayanihi bilqawli ikhbaruhu an ansibati zaka, kule kueleza kwake viwango vya zaka, akatumia kauli kabisa. Maqadiriha, na vipimo vyake, kama fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam fima saqatit samau al-ushru, kama alivyoeleza kuwa yale mazao ambayo yamestawi kwa mvua ya asili, kwa maana mvua ndiyo iliyomwagilia mpaka akastawi, al-ushru. Okay. Lakini tukapata nini ufafanuzi wake kuwa je, hii ni chochote hata kama ni kilo 5 au 10? Kafanyiwa tafsiri na hadithi nyingine. Lazima ifikie nini? Kama ni mazao ifikie 5 tu au suq. Asa hili bayana limujmali qawli ta'ala wa atu zakat. Sasa hii hadithi ni kuja kufanya kubainisha hii aya watu zaka, na aya hadithi yenyewe pia kuja kufanyia tafsiri na nini na hadithi nyingine. Kwa vitu vinafuatana katika mfumo wa design hiyo. Mithalu bayanihi bilfi'li qiyamuhu bi af'ali almanasiki, kule kusimamia kwake vitendo vya ibada za hija amama al-umma, mbele ya umma, bayanan limujmali qawlihi ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Akaliweka wazi hili kwa kufanya ibada ya hija, akamwambia khudhu anni manasikakum. Wakadhalika salatuhu alkusuf, tukimalizia na vile vile sala yake ya alkusuf ya kupatwa na kupatwa mwezi, ala sifatiha, juu ya sifa yake, hiya fil waqi'i bayanun limujmali qawlihi sallallahu alayhi wasallam fa idha ra'aytum minha shay'an fasallu, pindi mkiona katika kupatwa kwa jua chochote basi swalini. Akaja akaonyesha namna ya kuswali ni majua au mwezi. Kuna al-khasf na al-kasf, kuna al-kusuf na al-khusuf. Wa mithalu bayanihi bilqawli walfi'li bayanuhu kayfiyata as-salati, kubainisha kwake namna ya kuswali. Innahu kana bilqawli kama fi hadithi al-musii fi salatihi, kama katika hadithi ya yule mtu ambaye amekosea swala yake, haithu qala alayhi salatu wasalam, idha qumta ila salah, pindi ukisimama kuiendea swala, faasbighil wudhu'a, kwanza eneza udhu, timiza udhu wako vizuri, thumma istaqbil qibla, kisha elekea qibla, fakabbir, na takbir alhadith, ay akmil alhadith. Wa kana bilfi'li aidan, na ilikuwa pia kwa vitendo, kama fi hadithi Sahli bin Sa'di as-Sa'idi radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qama ala al-minbari fakabbara wa kabbara an-nasu wara'ahu wa huwa ala al-minbar. Alhadith, wafanya kivitendo, imeelezewa hadithi kaleta takbira, hata ataleta takbira tena akafanyia juu ya mimbar, Allahu akbar, na akafanya hivyo. Wakabbara an-nas wara'ahu wa huwa ala al-minbar. Alhadith, akmil alhadith. Wa fihi, yani hapa tunazungumzia mambo ya usul fiqh. Ukitaka uchambuzi sana ingia kwenye fiqh. Kuwa swala letu kubwa ni kuangalia namna gani alivyofafanua Mtume alayhi salatu wasalam nususi mbalimbali kwa kauli na vitendo. Wa fihi thumma aqbala ala an-nas, kisha akawageukia watu waqala innama fa'altu hadha litatamu bi walitata'allamu salati.
Ili kwanza nimefanya hivi, pia imekuja walitaalamu, tumejifunza kwa kija tataallama au tataallamu inafaa kuonyesha taa moja kama ilivyokuja katika elimu ya sarf. Inama fa'altu hadha, haka nimefanya hivi litaatamu bi, ili mnifuate mimi kama imamu wenu. Pia walitaalamu salati, na ili mjifundishe swala yangu. Kwa hii alifanya hivi kwanza kwa kauli, kisha akafanya kwa vitendo, ili kufafanua mujmalu wa aya ambazo zimekuja kutuwajibishia kusimamisha ibada ya nini? Ibada takatifu ya swala. Ama kwa nukta hii si vibaya kusimamia hapa, tutakuja kuangalia adh-dhahir wal muawwal kipindi kijacho. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.